At times, it's not about the argument. At times, it's not about the argument. At times, it's about the tone in the argument or the tone in a statement. Hii inaongelesha maavocado. Mmenisikia? At times, it's not about your points. At times, it's not about the argument. Actually, kusema kweli, wakati mwingi, wakati mabibi zetu muna bring issues kwa meza, actually three quarter of those times you guys are actually right. Mmenisikia? At times, three quarter of the times when you guys bring issues on the table to be discussed, you guys are actually very, very, very right. The question is, what tone are you using to bring out your message? Hakuna siku mwanaume wako ako na shida ya kusikiza. Wacha nikwambie, siwezi kuwa nimekaa na wewe hii miaka yote na sikusikizi. We are listening. We are definitely, most definitely tunasikiza. Wakati mwingine swali ni hii, unatumia tone gani? In fact, wacha niulize in a figurative speech, what mode of transportation are you using to deliver or transport the message from your mouth to my ear to my head? Wanaume hawapendi kusomewa kama watoto wadogo. Wacha nikwambie, wewe unataka kusomea mtu mwenye anaona yeye ni mfalme, mtu anaona yeye ndio ndume, alafu unataka kumdhalilisha na maneno yako ama na tone ya sauti yako, as if kumfanya feel kama yeye ni mtu mdogo unasomea. Let me tell you women, we are not your kids. We are your husband. Na shida kubwa imetokea ni kwamba wake wengi ama wanawake wengi hawajajua kutofautisha jinsi ya kuongelesha mume wake na jinsi ya kuongelesha watoto wake. You cannot use the same tone and the same choice of words that you use on your children on your husband. It will never work and can never work at any point. Na hiyo nakwambia, take it to the bank, utapatiwa loan kubwa sana ya kununua nyumba Karen. There's a difference between how you talk to watoto versus how unaongelesha mume wako. You can never use the same tone and you can never use the same words. Na shida kubwa na shida kuu katika ndoa nyingi ni kwamba wake zetu wengi hawajajua jinsi ya kutofautisha jinsi anavyoongelesha watoto na jinsi anavyomuongelesha yeye kama mume wake. Kwa hivyo kitu cha kwanza, your tone, the tone of your voice, the tone of your voice is a big deal. Sauti yako, unatumia sauti gani? Sauti gani ambayo unaitumia? Alright? Number two, unatumia maneno gani? What are your choice of your words? Choice ya words zako ni gani? If you're going to use words that sound unappreciative, that sound insultive kwa huyo mwanaume, haki ya Mungu. Men are very defensive. Ukitukujia vibaya, we will ignore. Wacha nikwambie. And at times even us hatujui ni kwa nini, ni vile saikolojia ya mwanaume imeumbwa. So you must check. There are three things to check when you want to raise an issue katika ndoa yako. And I really hope our women are listening. There are three things za kuzingatia, vitu vitatu vya kuzingatia. Kitu cha kwanza ni tone of words, tone of your voice. What tone are you using? Are you shouting? Unanikemea? Ukitumia sauti ya kunikemea nitakuignore. Hiyo hata acha nikwambie, si ni wanaume wote. I will ignore you. Number two, kitu cha pili kuzingatia. What are the choice of words that you're using towards me when you're raising an issue? Unatumia maneno gani? Ukitumia maneno ambayo kwa akili yangu na translate kama ni mwanaume mwenzangu ananiongelesha, nitakujibu vibaya. I will answer you with the same level that you've come with. And those are men automatically.
Mngombe vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni nini? Your tone of voice. Kitu cha pili, your choice of words. Angalia vizuri ni maneno gani. Ukitumia maneno ya kunikejeli na kunidhalilisha na kunidharau kama mwanaume, haya, wacha niwaambie, hata kama mwanaume wako anashinda ndani ya Biblia ama Quran, hata mapasta wenyewe watakwambia there is a tone you must use. I know that man is not your father, but ask yourself, the way I'm talking to this man, is it the same way I will talk to my father? No, nimekuuliza. Lazima ujiulize swali moja. Vile naongelesha huyu mwanaume ndio si baba yangu, lakini this is the next immediate father of this house. The tone and the words that I'm using kuongelesha bwana yangu, are they the same words or tone that I will use talking to my husband when I'm talking to my father? Zile vitu naambia mume wangu, ile kumtusi na mtusi, ile kumtusi na mtusi, ile kumwongelesha, is it the same way I'll talk to my father? If kama jibu lako ni no, then you have been disrespecting your husband knowingly or unknowingly. Mnanisikia? Kitu cha tatu cha kuzingatia when you're raising an issue with your man or towards your man, you must check ni saa ngapi? What time is it? What time is it that you're raising an issue? Mabibi zetu hata mupande juu, muruke juu ya mawingu, mutembee juu ya line ya stima. One thing I'll tell you for true is this: wanaume hawapendi issues asubuhi. Wanaume hawapendi ugomvi asubuhi akienda kazini. Men don't like it. Men don't like issues in the morning. Unless kama mimi najiongelea hapa ndani ya chemba, mniambie. You cannot raise an issue when I'm starting the day. You have to wait for an opportunity. Hata afadhali ungoje jioni, na nikikuja usianze kuredi issues kama sijakula, wacha nikule kwanza. An angry man, a hungry man is an angry man. You cannot raise an issue when you've not fed your husband. Mpe chakula kule kwanza atulie. Make sure kwanza the physical is fed so that the soul and the spirit can concentrate or compensate whichever way. So kitu cha kwanza ni tone. Kitu cha pili ni choice of words. Kitu cha tatu ni saa ngapi? It's the timing. Timing of the day. You cannot raise an issue in the morning when I've woken up. That is a lie of the devil. Ndio nimeamka najaribu kudigest nijue ni vita gani napigana leo. Wewe huwezi kuwa ndio vita yangu ya kwanza. No, you cannot. Kitu cha nne, what is the environment? Who is around us? Who is around us? Let me tell you, our wives, no issue is so big that huwezi ngojea tukue watu wawili tusuluhishe. Wacha nikwambie, no issue is that big that lazima ni mbele ya watu. It's not an emergency. It's not a matter of life and death. Unless umepiga simu kwa nyumba uambie mtoto ni mgonjwa. It's not a matter of life and death. So nimwambia vitu ngapi? Kitu cha kwanza, check your tone when you're raising an issue. Number two, check your choice of words when raising an issue. Number three, check the time that you're raising an issue. Number four, check the environment where you're raising the issue. Ukiangalia hizo vitu nne, your man will listen to you. In fact, ataanza kukuuliza, babe, kuna shida yoyote?